Nini kitatokea wakati msichana kwa bahati mbaya anauona mustakabali mapema kuwa jinsi katika ajali moja watu wengi watauawa? Msichana huyo anaibadilisha tukio hilo na akaokoa wote huku akiwa ameibadilisha timeline nzima, lakini hakujua kuwa licha ya kubadilisha mustakabali wale wote bado hawatopona. Hivyo leo mfululizo wa filamu bora ya siri mystery mpaka sasa, Final Destination 6 Bloodlines. Tuanze. Hadithi inaanza mwaka 1968 ambapo Paul leo anampeleka mpenzi wake Arish kwenye sherehe ya ufunguzi wa jengo refu sana la mgahawa wa Skyview Building. Arish naye alifurahi sana na mshangao huu kwa sababu mnara huu ndiyo jengo refu zaidi duniani mpaka leo. Na jambo la ajabu zaidi ni kwamba mnara huu ulikamilika miezi 6 kabla ya muda uliopangwa. Hapa mbali na wao wawili kulikuwa na mamia ya watu wengine waliokusanyika ili waweze kwenda juu na kufurahia mandhari hiyo. Lakini sasa mara tu wawili hao walipoanza kwenda juu kwa lifti, Arish anaanza kuhisi uoga mdogo mdogo kuwa kuna kitu kibaya kitaenda kutokea kwao. Sasa walipoona baada ya kwenda juu ni jinsi gani hapa tayari watu wengi walikuwa wakicheza na kufurahia sherehe, leo watu wengi wamekusanyika kushuhudia sherehe hii kuu, ingawa Paul aligundua kuwa kutokana na idadi kubwa ya watu hawatapata meza leo, hivyo wasije wakalazimika kurudi chini tena, wanaanza kufurahia sherehe na watu wengine kwa kujifanya wageni. Wakati huo huo, Arish ambaye alikuwa amesimama ukingoni akiangalia urefu wa jengo hili, ghafla moyo wake ukaanza kuharibika na anakimbia haraka kuelekea chooni. Wakati huo huo, katika sherehe, matukio fulani yashaanza kutokea ambayo yatafanya tukio kubwa kutokea hapa hivi karibuni. Kizibo cha shampeni kilipogonga, kitu chenye ncha kali kiligonga kioo na kioo hicho cha sakafuni kikapasuka. Ingawa kila mtu kwa kuwa bizi na kucheza hashughuliki nacho. Arish kuelekea bafuni anamuona mtoto ambaye alikuwa amekaa peke yake, na mama yake Arish alipomuona alielewa mara moja kuwa hali yake ni mbaya kwa sababu ana mimba. Ingawa Arish alijua hili mapema na anaamua kumwambia Paul kuhusu hili leo. Hata hivyo anauoga pia kuwa asije Paul akamkataa kwa sababu ya kuwa na mimba. Sasa baada ya kwenda juu ya paa, Paul mwenyewe anamvisha pete, na Arish alipomwambia ukweli wa kuwa na mimba, Paul kinyume chake alifurahi zaidi na mwishowe walikuwa na furaha kuwa sasa watakuwa kitu kimoja. Wakati huo huo nyuma, mtoto ambaye alikuwa akitupa sarafu chini mfululizo. Sasa mlinzi mmoja anamwambia aache, asifanye hivyo. Kutupa sarafu chini kunaweza kumuumiza mtu. Ingawa baada ya mlinzi huya kurudi, yule mtoto bado anaendelea kutupa sarafu chini. Na wakati huo, sarafu moja sasa ikirudi kutoka hewani, ilienda kukwama kwenye mashine ya lifti ya jengo hilo. Ndani kule Arish na Paul walikuwa wakifurahia sana mmoja na mwenzake. Wanakaribia kuanza maisha yao mapya, wakati kutokana na kukwama kwa sarafu hiyo, skru za jengo zilianza kutoka moja baada ya nyingine. Kisha mfululizo wa matukio ukaanza. Kwanza gesi ilivuja na kisha sakafu ya kuchezea iliyokuwa imetengenezwa kwa kioo ghafla inavunjika na kufanya watu wengi waanguke chini. Wakati huo huo, Arish anaona Paul pia ameninginia na alikuwa akijaribu kumwokoa, lakini naye alianguka chini. Hapa mpaka sasa kila upande kulikuwa na fujo. Kila mtu anaanza kujaribu kwenda chini kuokoa maisha yake mwenyewe. Lakini sasa kutokana na gesi iliyovuja kwanza, moto ukawaka kila mahali, ambapo pia watu wengi waliuawa na watu waliobaki wanakimbia upande mwingine wa jengo. Wakati watu fulani walitaka kushuka chini kwa ngazi, nazo zilivunjika. Yaani sasa njia pekee ya kwenda chini iliyobaki ni lifti pekee. Lakini sasa hapa pia kutokana na umati kuwa mkubwa, Arish hashindwi kuingia ndani ya lifti. Lifti nayo ilijaa watu wengi na kuifanya lifti ianguke chini na watu wote waliokwemo waliuawa. Sasa Arish akimekata tamaa anakimbia huku na kule. Katika jengo hili linaloharibika hawawezi kwenda chini, na kutokea urefu huu mtu yoyote akianguka chini hakuna nafasi ya yeye kupona. Hapa mpaka sasa upande mmoja wa jengo pia ulivunjika na watu wengine wote waliobaki walianguka chini kutoka hapo. Yaani sasa Arish pekee ndiye aliyebaki hai, na kisha akasikia sauti ya mtoto. Huyu kiukweli alikuwa yule yule mtoto aliyemuona mwanzoni. Hivyo sasa Arish anakimbia kumwokoa naye pia. Alijaribu kumwokoa kwa kuninginia kwa ngono mmoja kwa muda mrefu, lakini mwishowe kidole chake pia kilivunjika na wote wawili walianguka chini na mwishowe wote waliuawa. Sasa hapa ikagundulika kuwa haya yote yalikuwa ni ndoto ya msichana anayeitwa Stephanie ambaye sasa hivi yupo darasani chuoni kwake. Stephanie amekuwa akipata ndoto hii ya Arish kwa miezi miwili iliyopita na leo anamwambia rafiki yake kuhusu hilo, jinsi gani kiukweli yeye ni mjukuu wa Arish. Lakini sasa kwa nini alianza kupata ndoto za bibi yake?
Tena ajali kama hiyo ambayo kiukweli haikuwahi kutokea. Hivyo sasa inabidi arudi nyumbani kwao ili ajue sababu ya ndoto hizi. Stephanie siku iliyofuata anaenda nyumbani na kukutana na baba yake Marty. Alitaka tu kujua kuhusu bibi yake Arish kwa sababu Arish alikuwa mbali nao kwa miongo mingi iliyopita. Hivyo sasa Stephanie anaanza kutafuta anwani ya Arish kwenye vitu vya mama yake. Hapa mpaka sasa kaka yake Stephanie Charlie alikuja kutoka juu ambaye hafurahi sana kumuona Stephanie kwa sababu Stephanie baada ya kwenda chuo hapigi simu sana kwa kaka yake na alibaki peke yake. Sasa Charlie alikuwa anaenda nyumbani kwa bini zao kumitana nao, hivyo Stephanie naye anaanza kwenda naye ili apate anwani ya bibi yake Arish kutoka huko. Njiani Stephanie alimwambia kaka yake yote kuhusu ndoto zake, jinsi gani anavyopata ndoto ile moja ya bibi yao mara kwa mara kwa miezi 2 iliyopita, ambapo watu wote waliopo lile jengo wanauawa. Lakini kitu kama hicho hakikuwahi kutokea. Bibi yao bado yuko hai mpaka sasa. Hivyo kwa nini anapata ndoto hiyo mara kwa mara? Ili kugundua hili, Stephanie anataka kukutana na bibi yake Arish. Wote walifika nyumbani kwa mjomba wao hivi karibuni, ambapo wanakutana na bini zao Eric na Bobby. Mbali na hayo, walikuwa na dada mmoja Julia. Sasa Stephanie anaenda moja kwa moja kukutana na shangazi yake Brenda na mjomba wake Howard, ambaye anaanza kuwauliza anwani ya bibi yake Arish. Ingawa mjomba wake Howard sasa hataki kuzungumza chochote kuhusu Arish, anasema kwa hasira pia jinsi baada ya baba yao Paul kufa, Arish alianza kuzungumza mambo kama ya kichawi. Alikuwa akirudia neno moja tu, jinsi watu walionusurika kwenye ajali ile ya Sky Tower sasa watauawa mmoja baada ya nyingine. Arish alikuwa na watoto hao wawili tu, Howard na mama yake Stephanie Darlene. Hivyo kuona Arish akijiendesha hivyo, polisi walimtenganisha Howard na Darlene kutoka kwa Arish. Sasa Stephanie anasema kuwa bibi yake Arish hakika alitaka kusema kitu ambacho hakuna mtu aliyewahi kukielewa, na sasa anataka kukutana na bibi yake Arish na kujua kila kitu, ingawa mjomba Howard bado hamwambii chochote. Lakini Stephanie alipomuuliza shangazi yake, alikuja kujua anwani ya sasa ya bibi yake Arish ni wapi. Wakati huo huo, kwenye mizigo yake alipata picha ya zamani ya bibi yake Arish na baba yake Paul. Yaani haya yote yalianza miaka 50 iliyopita kutokana na ajali ile ya mnara ambayo Stephanie anaiona kwenye ndoto yake pia, lakini kiukweli katika timeline hii tukio hilo halikuwahi kutokea. Sasa Stephanie baada ya kuendesha gari kwa muda mrefu sana, mwishowe anafika nyumbani kwa bibi yake Arish ambayo ilikuwa imejengwa katikati ya msitu wa mbali. Nyumba hii imelindwa pande zote, lakini dhidi ya nini mpaka sasa hata Stephanie hajui. Sasa Stephanie akiongea kwenye intercom anamhakikishia bibi yake kuwa yeye ni mjukuu wa Arish. Stephanie ni binti ya Darlene, binti ya Arish, hivyo amruhusu aingie ndani. Sasa Arish kwanza anamwambia Stephanie aache simu yake na funguo za gari yake na kila kitu nje kwenye sanduku, hata ruhusu kitu chochote chenye ncha kali kiingie ndani. Baada ya hapo lango likafunguliwa na Stephanie akiwa na uoga anaingia ndani na kuona jinsi sasa Arish alikuwa mzee. Arish amefurahi kumuona Stephanie lakini haendi karibu naye. Stephanie aligundua pia kuwa Arish anaishi kwa uoga kila wakati, kana kwamba anahisi tukio fulani litatokea. Sasa alipoulizwa kuhusu mama yake Stephanie, Darlene alifunua jinsi gani amekuwa akipata ndoto zao kwa miezi 2 iliyopita ambapo wote wanauawa kwenye ule mnara, lakini kiukweli hilo hakikuwahi kutokea. Sasa baada ya kusikia hili, Arish anasema kuwa haya yote yalikuwa ni ya kweli. Siku ile alipoenda na Paul kwenye ule mnara, hilo lilitokea katika uhalisia, lakini maono yote hayo aliyaona mapema wakati Paul akimvisha pete juu ya paa. Hivyo Arish alibadilisha matukio yote haraka kwa sababu alijua mustakabali. Mapema yeye ndiye aliyemnyang'anya yule mtoto sarafu, akazima ule moto na akawaambia wote kuhusu ule waku uliotokea sakafuni, ambayo ilibadilisha tukio zima na watu wote waliokuwa wafe siku ile kwenye mnara, Arish aliokoa maisha yao yote kwa sababu ya kuona mustakabali. Baada ya hapo mnara huo ulifungwa milele.
Lakini kadiri muda ulivyopita, Arish alianza kugundua kuwa watu wote waliookoa maisha yao wasife kwenye mnara, baadaye walianza kuuawa na matukio mengine. Ilionekana kana kwamba kiukweli walipaswa kufa kwenye ule mnara. Hiyo ndiyo ilikuwa hatima yao. Lakini Arish alibadilisha tukio hilo na kuokoa maisha yao. Na sasa ulimwengu hautaki wote waishi. Sasa Stephanie alishangaa jinsi gani hilo linawezekana. Hapa Arish aliendelea kuelezea kuwa baadaye waliofariki walianza kufa katika mpangilio ule ule ambao walikuwa wafe kwenye ule mnara. Na kwa sababu mwishowe Arish pekee ndiye aliyebaki, amejilinda mwenyewe mpaka sasa kwa njia fulani. Lakini sasa miezi 2 iliyopita naye amegunduliwa na saratani.
Yaani hataweza kuishi kwa siku nyingi. Na wakati ule ule, Stephanie naye alianza kupata ndoto zake. Yaani kulingana na Arish, sasa Stephanie itabidi aokoe familia yao nzima. Kwa sababu ikiwa Arish atauawa, basi ulimwengu utaanza kuua mmoja baada ya mmoja wanafamilia wake pia. Kifo kitakuja nyuma yao wote kwa sababu hawakupaswa kuzaliwa kabisa. Sasa Arish anaanza kumpa Stephanie utafiti wake wote wa miaka mingi kuhusu haya ili aweze kuelewa kila kitu. Njia ambazo ameweza kuepuka kifo mpaka sasa, na ndiyo maana hatoki nje ya nyumba hii salama. Hivyo Stephanie ataweza kuokoa familia yake kwa msaada wa hili. Wakati huo huo, kioo chake cha kukuza kilisogea na kamba ya mmea inaanza kuungua. Lakini Arish anagundua hilo. Sasa Stephanie hana imani yoyote na maneno ya bibi yake. Kwa sababu ya maneno yake haya, familia yake nyingine ilimchukulia Arish kama kichaa. Sasa anaanza kurudi bila hata kuchukua lile daftari. Wakati huo huo, Arish alianza kufikiria kuhusu kwenda nje kwa sababu alikuwa na makadirio ya njia gani angeuawa. Hata hivyo, kifo kiko nyuma yake kwa miaka mingi, lakini sasa naye atauawa na saratani hata hivyo. Hivyo ili kumhakikishia Stephanie kuwa anasema kweli na yeye aokoe familia yao yote, Arish sasa alitoka nje kumpa lile daftari na akasema kuwa yatakayotokea sasa yatafanya Stephanie aamini kila neno lake. Na wakati huo huo nyuma, bawa likivunjika na kwa msaada wa kifaa cha moto likaingia moja kwa moja kichwani kwa Arish na akauawa pale pale. Alikuwa ameshatabiri haya yote mapema na ikawa hivyo. Sasa siku iliyofuata familia nzima inakusanyika kwenye mazishi ya Arish. Hapa Stephanie alimwambia baba yake na mjomba Howard kila kitu jinsi Arish kabla ya kufa alimwambia kuwa sasa baada ya yeye kufa kifo kitakuja kwa familia yao yote. Hivyo wote wawe macho. Ingawa sasa hakuna anayeamini maneno yake. Na wakati huo huo mama yake Stephanie, Darlene, alikuja pale ambaye aliwaacha utotoni mwao. Hivyo Stephanie kwa hasira anaanza kwenda mbali naye. Na kaka yake Charlie anapojaribu kumwelewesha kuwa wanapaswa kuzungumza na mama yao, Stephanie bado hakubali kwa sababu mama yao aliwaacha utotoni mwao kwa baba yao na sasa hawezi kumpa nafasi nyingine. Siku iliyofuata, Howard anaandaa chakula cha mchana kwa familia yake yote kwa sababu sasa familia nzima imekusanyika pamoja. Ingawa Stephanie kwa sababu ya mama yake kuwepo pale, alienda nyumbani kwake na anaanza kufanya utafiti kwenye daftari la Arish. Alijua kutoka kwenye daftari jinsi wanaweza kufa kwa vitu gani. Kifo hakiachi kuwafuata wale ambao hawakupaswa kuwepo duniani. Kwa upande mwingine, wakati wa chakula cha mchana, kipande cha kioo kwa bahati mbaya kilianguka kwenye barafu kutoka kwa Bobby. Yaani kitenda kwenda kwenye glasi ya mwanafamilia mmoja, kwa sababu walikuwa wakigonganisha glasi. Baada ya hapo, Howard anaenda kumikutana na dada yake Darlene kwa sababu alikuwa anarudi baada ya miaka mingi. Anasema pia jinsi mama yao Arish kila wakati aliwatisha kuhusu kifo. Kwa sababu hiyo, hali ya akili ya Darlene iliharibika na aliwaacha watoto wake Stephanie na Charlie kwa baba yao wakiwa wadogo. Wakati huo huo, Stephanie alikadiria kutoka kwenye daftari kuwa kuna kitu kibaya kitaenda kutokea kwao. Hivyo anaanza kwenda nyumbani kwao huku akiwapigia simu haraka. Lakini wengine wote kwa kuwa bizi na chakula, hakuna anayepokea simu. Sasa Howard anaanza kujiunga na watoto wake mpaka sasa, wakati Darlene aligundua kuwa chini yao kulikuwa na chombo chenye ncha kali na akakichukua na kukiweka kando. Ingawa mpaka sasa matukio yote yashaanza. Kifo kinaanza mchezo wake. Mpaka sasa Stephanie naye amefika hapa. Lakini sasa mara tu alipomwona Howard akimfuata, kile kile kipande cha kioo kilichoanguka kwenye glasi sasa kikaingia moja kwa moja mguuni kwa Howard.
Kile kile chombo chenye ncha kali ambacho Darlene alikichukua kwanza, kwa kuanguka kwake mashine ya kukata nyasi iliwaka, na mashine hiyo ikaingia moja kwa moja usoni kwa Howard ambaye alikuwa ameanguka chini baada ya kioo kuingia mguuni na akauawa pale pale. Hapa sasa nadharia ya Arish ilithibitika kwa Stephanie kuwa baada ya Arish kufa, sasa familia yake yote itaanza kufa kwa sababu hawakupaswa kuzaliwa kabisa. Hivyo Stephanie akiandaa utafiti wake wote, sasa anakusanya familia yake na kuanza kuwaelewesha wote. Stephanie alianza kuelezea jinsi baada ya kuokolewa na Arish kwenye ule mnara, watu wake hao walianza kuuawa katika mpangilio ule ule ambao walikuwa wafe kwenye mnara. Lakini kwa sababu idadi ya wale wote waliokufa ilikuwa mamia, ilichukua kifo miaka mingi kufikia kila mmoja. Na mpaka wakati huo watu wengi walikuwa wameshazaa watoto ambao hasingekuwepo kabisa kama wangeuawa kwenye mnara. Hivyo sasa kifo kinawaua wale ambao wana uhusiano na watu waliokuwepo kwenye ule mnara. Na mwishowe, wakati dhamu ya kufa ya Arish ilipofika, alijificha kwenye kile kibanda na ilichukua kifo miaka mingi kumfikia. Kwa hiyo baada ya hapo hakuna aliyekuwa kifa. Lakini kifo sasa kitakuja nyuma yao baada ya Arish kufa. Mpangilio huu wa kufa utakuwa kutoka mkubwa kwenda mdogo. Maana yake ni kwamba Howard alikuwa mtoto mkubwa wa Arish. Hivyo baada ya Howard kufa, watoto wake watatu watafariki kulingana na umri wao.
Kwanza kabisa mtoto mkubwa Eric, kisha Julia na mwishowe mdogo kabisa Bobby. Baada yao itakuwa zamu ya familia ya mdogo wa Howard, Darlene. Ambapo baada ya Darlene, Stefani mwenyewe na mwishowe Charlie. Mpangilio mzima wa kifo sasa utakuwa huu. Mbali na hayo, mke wa Howard Brenda na baba yake Stefani, hawa wawili wako salama kwa sababu hawa wawili hawajaunganishwa na damu ya Arish na Paul. Stefani anaeleza zaidi kuwa aligundua kwenye daftari kuhusu mtu anayeitwa JB ambaye alikikwepa kifo. Hivyo anaweza kumtafuta na kumuuliza jinsi watakavyopona. Ingawa safari hii pia hakuna anayeamini maneno yake na wote wakaondoka wakisema kuwa Stefani naye anakuwa kichaa kama bibi yake. Siku hii ya usiku, wakati Eric anafanya kazi yake katika duka la tattoo kama kila siku, sasa baada ya kazi yote kukamilika, Eric alibaki peke yake dukani na anaanza kuchora tattoo ya baba yake Howard mkononi mwake kwa kumbukumbu yake. Wakati huo huo alipata ujumbe wa Stefani pia kuwa yeye ndiye zamu inayofuata, hivyo awe macho. Lakini Eric anazima simu yake na wakati huo huo hapa pia matukio yalianza kutokea yenyewe. Mnyorojo mmoja wa feni ulikwama kwenye hereni ya pua ya Eric na kumfanya asishindwe kutoka. Wakati huo huo chini, baada ya taa kuanguka, moto ulikuwa umeanza kwa Eric mwenyewe ameninginia, na kisha kakatokea mlipuko mkubwa sana dukani. Sasa asubuhi inakufika, Stefani anamwamsha mdogo yake mdogo Charlie kuwa sasa simu ya Eric haipatikani singu njiani. Hivyo wote wawili wanaenda nyumbani kwa Eric haraka. Njiani Charlie alikuja kujua pia usiku wa mkia leo mlipuko ulitokea kwenye duka la Eric. Hivyo kutokana na hili wote wawili waliogopa zaidi. Lakini kisha cha kushangaza, walimkuta Eric akiwa salama kabisa barabarani. Anasema pia kuwa alinusurika kwenye mlipuko wa jana usiku kwa sababu kwa bahati nzuri alikuwa amevaa koti la ngozi. Sasa Stefani alichanganyikiwa zaidi jinsi gani Eric anaweza kupona kwa bahati. Kulingana na mpangilio, yeye ndiye aliyepaswa kufa. Hivyo anamwambia Eric awe mwangalifu zaidi mbele. Stefani alianza kutumia mawazo yake kutoka kwenye daftari la Arish, jinsi gani mpira wa watoto wanaocheza unaweza kuwapata. Wakati huo huo karibu, kifaa cha kupunguza miti kimevunjika pamoja na mtu aliyekuwa akipuliza majani. Hivyo vitu vyote hivyo vinaweza kujaribu kumuua Eric. Mpaka sasa mdogo wake Eric, Julia, naye amefika hapa. Hivyo Stefani anamwambia Eric akae mbali na lori la takataka. Wakati huo huo mnyuma, Julia alipokuwa akienda, vitu vyote viliali vilikusanya, na kwa sababu hiyo Julia alianguka kwenye lile lori la takataka. Vile vile kama Stefani alivyotabiri. Lakini haya yote yalimtokea mdogo wake Julia badala ya Eric. Sasa wote watatu wanakimbia haraka nyuma ya lori ili waweze kumtoa Julia ndani. Lakini hawakuweza kufanya chochote na Julia mwishowe aliuawa kwa kukwama kwenye lori hili. Sasa Stefani akilia anaomba msamaha, jinsi gani kosa kubwa hili lilitokea katika kukadiria mpangilio wake. Lakini hapa Brenda alifunua siri kuu ya hili. Kiukweli Eric ambaye ni mkubwa zaidi hakuwa mtoto wa Howard kabisa. Brenda wakati huo alikuwa na uhusiano na mtu fulani. Ndio maana baba yake Eric ni mtu mwingine kabisa. Ambapo Brenda ameficha ukweli huu mpaka leo kutoka kwa Howard na Eric pamoja na wengine wote. Yani Eric kwa sababu sasa hayuko kwenye damu ya Arish, na kujibu wa hili ilikuwa zamu ya Julia na yeye ndiye aliyeuawa. Sasa Eric baada ya kusikia hili kuwa ni ukweli wa maisha ameuona leo, anatoka nje kwa hasira. Wakati huo huo katika familia ya Howard amebaki mdogo kabisa Bobby. Yani sasa itakuwa zamu ya kufa yake. Wakati huu sasa kila mtu ameanza kuamini nadharia ya Stefani. Hivyo wanapanga jinsi ya kumuokoa Bobby.
Sasa kifo kitaenda moja kwa moja nyuma yake. Kisha akakumbuka jinsi katika daftari la Arish kulikuwa na jina la mtu anaitwa JB ambaye aliepuka kufa na Charlie mpaka sasa ameshapata anwani yake, jinsi anavyofanya kazi katika hospitali ya karibu. Hivyo wote wanaamua kwenda huko na kumuuliza kuhusu hili. Wakati huo huo Eric naye alirudi. Bila shaka baba yake anaweza kuwa mwingine, lakini alimchukulia Bobby kama kaka yake. Hivyo naye anaamua kwenda nao kumwokoa Bobby. Hapa njiani, wakati Stefani alipoona picha za utotoni mwake kwenye gari la mama yake, Darlene anatoa maelezo pia kuwa aliogopa sana. Mama yake Arish kila wakati alimtishia kifo, ndio maana ilimbidi kwenda mbali na watoto wake wote wawili wasije wakawa kichaa kama yeye. Lakini sasa kila kitu kinatoka kuwa kweli. Wote wanaenda hospitalini sasa na kukutana na yule JB. Huyu ndiye yule yule JB ambaye tumekuwa tukimuona katika kila filamu ya Final Destination. Sasa baada ya Stephanie kumwombea kila kitu, JB anafichua kuwa yeye si mwingine bali ni yule yule mtoto mdogo ambaye alienda kwenye mnara na mama yake siku ile ya ajali. Lakini kisha Arish aliwaokoa wote. Yaani kulingana na timeline ya asili alikuwa afe mwisho kabisa baada ya Arish, lakini Arish amekizuia kifo kwake. Anaeleza zaidi kuwa hili alikutokea kwao tu na watu wengine wengi imeshawatokea. Mpaka leo hakuna aliyeweza kukikwepa kifo. Mpaka leo hakuna aliyeweza kufanya hadaa kwa kifo. Anasema kuwa yeye pamoja na Arish walitengeneza kile kibanda mbali na ulimwengu wote ili Arish aweze kuwa salama huko. Lakini hatimaye Arish alipata saratani na sasa hata yeye mwenyewe ana saratani. Sasa Stephanie anauliza basi wataepukaje kifo? Sasa kulingana na JB, katika maisha yake yote ametafuta njia mbili za kuepuka kifo. Kwanza kabisa, yule ambaye ni zamu yake ya kufa amuue mtu mwingine badala yake, na Na kisha maisha ya yule atakayemuua yatakuwa yake. Wakati njia ya pili ni kwamba yule ambaye ni zamu yake katika mpangilio lazima afe mpaka pumzi yake ikome kwa njia fumani, na kisha katika wakati wa mwisho wengine wamfufue kama ilivyowahi kutokea mara moja, na baada ya hapo kifo kitaacha kufuata damu yao na kwenda kwa mawindo yake yanayofuata. Sasa baada ya kusikia hili, Eric anamtoa kaka yake Bobby nje. Mwanzoni wanafikiria pia, je, Bobby achukue maisha ya mtu mwingine ili wapate maisha ya mtu mzima? Ndugu, ikiwa walifanya hivyo hata na mtoto, Bobby atapata maisha ya binadamu mzima, lakini hakuna hata mmoja wao aliyejiandaa kwa hili na wanachagua chaguo la pili. Sasa kwa sababu Bobby tangu utotoni amekuwa na mzio wa karanga, hivyo kulingana na mpango wa Eric watamlisha chokoleti ya karanga ambayo itamfanya kuanza kupata mzio, lakini hawakuzingatia kuwa nyuma mashine ya MRI ilikuwa ikifanya kazi, ambayo sasa ilianza kuvuta vitu vyote vya metali moja baada ya nyingine. Hapa Eric alikuwa ametoboa metali kwenye mwili wake mzima, hivyo sasa mwili wake mzima moja baada ya nyingine ukaanza kuvutwa kwenye mashine ya MRI, na hatimaye baada ya kiti cha magurudumu kugonga, Eric sasa amekwama mzima mzima kwenye mashine ya MRI na akauawa kwa kupondondwa. Wakati huo huo, Bobby akifa kwa mzio alienda kuchukua sindano kutoka mkononi mwa Eric na hatimaye alijichoma mwenyewe. Lakini nje pia mpaka sasa nguvu ya sumaki ya mashine ya MRI ilikuwa imefika, ambayo nesi mmoja anaenda kuona kwenye kile chumba nini kimetokea, na mara tu alipofungua mlango, ile ile chemchemi ya mashine ambayo ilitoka nje kwa bahati mbaya kwa sababu ya Eric na Bobby, hiyo hiyo sasa ikivutwa ilienda moja kwa moja kichwani kwa Bobby na naye akauawa. Yaani sasa wamebaki Darlene, Stephanie na Charlie tu. Hivyo Darlene anajitolea kuwa kwa sababu zamu inayofuata ni yake, basi ataenda kuishi kwenye kibanda cha mama yake Arish ambacho ni salama zaidi. Huko kifo hakiwezi kumfanya lolote, na mpaka wakati Darlene hatopatwa na chochote, basi Stephanie na Charlie pia watakuwa salama kwa sababu kifo kinaenda kwa mpangilio. Hivi sasa hawana njia nyingine. Hata hivyo, Darlene hakuweza kufanya chochote kwa watoto wake hapo awali, lakini sasa yuko tayari kufungiwa kwenye kile kibanda salama maisha yake yote ili kuokoa maisha yao. Wote watatu baada ya kuendesha gari kwa muda mrefu sana, mwishowe anafika kwenye kile kibanda, lakini hapa malango yalikuwa yamefungwa na umeme ulikuwa unapita ndani yake. Hivyo Stephanie sasa akigonga na gari lake anavunja lango na kuingia ndani, lakini wakati huo mkanda wa kiti chake ulikwama na akibaki pale. Ingawa sasa ilibidi wamuokoe mama yao Darlene. Hivyo Charlie akimchukua Darlene anaanza kwenda ndani ya kibanda haraka. Wakati huo huo mchakato wa kifo ukaanza tena. Hivyo waya wa umeme ukivunjika ukaanguka kwenye kibanda na kufanya jiko la ndani likupupuka na kukatokea mlambuko mkubwa sana. Nje Darlene na Charlie walijeruhiwa. Pamoja na hayo, lile gari pia lilipinduka ambapo Stephanie alikuwa hawezi kutoka kwenye mkanda wa kiti. Nje Darlene anakimbia haraka na kumwokoa mwana wake Charlie asipondondwe wakati sehemu moja ilianguka juu yake na Darlene akauawa. Wakati huo huo kwenye gari Stephanie alikuwa anazama kwenye maji na ilikuwa zamu yake ya kufa, lakini Charlie alikimbia haraka na kwa njia fulani katika wakati wa mwisho akamtoa nje na kumwokoa. Sasa JB alikuwa amewaambia mapema kuwa ikiwa mtu atakufa kwa muda mfupi na kuwa hai, basi kifo kinaenda mbele ya damu yao. Kitu kama hicho kilitokea kwa Stephanie pia, na wote wanafurahi kuwa sasa wataepuka. Sasa siku nyingi zimepita tangu tukio hili. Ndugu na dada wote wawili pamoja na baba yao wameshaendelea na maisha kusahau yaliyotokea huko mbele. Leo wameenda pamoja na rafiki ya Charlie kumchukua kwa ajili ya sherehe, ambayo wanamwambia daktari kila kitu, jinsi Charlie alivyomwokoa Stephanie baada ya kufa kwa muda fulani. Lakini sasa daktari anawafungulia siri kubwa sana, jinsi gani Stephanie hakuweza kufa kabisa. Kulingana na sayansi ya matibabu alikuwa amepoteza fahamu tu, yaani kifo hakijaacha kuwafuata mpaka sasa. Na wakati huo huo nyumba saraa moja ikianguka kutoka kwa mkono wa mwanamke ilienda moja kwa moja kukwama katikati ya reli ya treni, ambayo ilifanya treni sasa ishuke kutoka kwenye reli na kuanza kuenda mbele ya Stephanie na Charlie. Na hatimaye licha ya wote wawili kukimbia mbali, wote wawili walikandamizwa chini yake na kuuawa. Yaani hakuna anayeweza kumhadaa kifo. Na kwa mwisho huwa kushtua, filamu hii nzima inaishia hapa. Hivyo jiunge na channel kwa video zaidi kama hizi. Asante.